Watu wengi sana walitamani kusikia sauti ya legendary, lakini mdau huyu wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni producer mkubwa hapa Tanzania, namzungumzia Master J ambaye pia tumezoea kumuona kwenye masuala mengi ya kwenye mashindano ya Bongo Star Search BSS akiwa kama jaji. Unanielewa? Sasa leo Master J amejitokeza na kusema hadharani kama yeye angeweza kupata nafasi ya kuwa kiongozi au kuteua msemaji wa muziki Tanzania, basi yeye angeweza kuwateua watu hawa hapa. Ametaja watu kama watano ambao ni watu wakubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava Hip Hop. Kamtaja mtu kama Sugu Joseph Mbilinyi, lakini pia akataja mtu kama Mwana F.A mbunge huyu kutoka huko Muheza Tanga, ambaye pia ni rapper wa muziki wa Hip Hop Tanzania. Akataja mtu kama Fid Q Ngosha ambaye ni moja kati ya viongozi kwenye shirikisho la muziki Tanzania ambaye ni katibu, lakini pia akataja mtu kama Professor J, huyu aliwahi kuwa mbunge huko Mikumi, lakini pia ni legendary wa muziki wa Hip Hop Tanzania, tunafahamu na vitu kama hivyo hapo. So ameweza kukanusha pia kwamba uteuzi wa Steve Nyerere ulikuwa sio sahihi kabisa, kwa sababu Steve Nyerere hana elimu ya muziki, haujui muziki, hana professional ya masuala ya muziki. Ni mtu ambaye amekaa kicomedy comedy, ni mtu ambaye amekaa kisiasa, mazungumzo yake mengi ukiyasikiliza amekaa kisiasa siasa, hakuna chochote ambacho huwa anakiongea. Kwa hiyo hatutaki mtu kama huyo kwenye muziki wa Bongo Flava kwa mujibu wa maelezo ya Master J. Lakini pia mbali na hivyo pia akaweza kumsifia Steve Nyerere kwa kile kitu ambacho kimeweza kufanyika. Tumeona ndani ya siku 4 tu ameweza kutrend na amefanya watu wengi sana wamekuwa awareness au wamekuwa na utambuzi juu ya shirikisho la muziki Tanzania. Watu wengi walikuwa wafahamu kwamba kuna shirikisho la muziki Tanzania, lakini kupitia uteuzi wa Steve Nyerere watu wengi wameweza kufahamu kwamba kuna shirikisho la muziki Tanzania na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia wengine wameenda mbali zaidi wakahusisha kwamba labda pengine huenda Steve Nyerere aliweza kuteuliwa iwe kama kiki ya kuweza kufanya watu waweze kufahamu kwamba kuna shirikisho la muziki Tanzania na vitu kama hivyo hapo. So wewe alikuwa ni Master J ambaye ameweza kuongea kuhusiana na hizo hapo issue na akaweza kuwataja watu wakubwa ambao kama yeye angeweza kupata nafasi basi angeweza kuwateua mtu kama Fid Q. Amesema kwamba ni mtu ambaye ana IQ kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, ana elimu juu ya masuala ya muziki, ni mtu ambaye ana exposure kukaa nje, unanielewa vizuri. Mtu kama Wakazi pia akaweza kumweka pale, walikuwa ni watano. So Wakazi pia aliweza kumuongelea kwamba ni mtu ambaye pia amekaa nje sana, anajua muziki, ni watu ambao wamefight sana kwenye game hili hapa la muziki wa Bongo Flava Hip Hop, lakini pia ni watu ambao wameweza kuwasupport mayangs au underground wings au wasanii wengi ambao tunaona leo kwenye muziki wa Bongo Flava ni wasanii ambao wameweza ku be inspired na wasanii hao hapo wakubwa ambao yeye amewataja. Mtu kama Joseph Mbilinyi, Mr Sugu ni moja kati ya waanzilishi wa muziki wa Bongo Flava Hip Hop Tanzania, unanielewa vizuri. Mwana F.A pia ni legendary, unanielewa. Fid Q, Professor J, Wakazi, hao wote ni wasanii wakubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava Hip Hop, lakini pia wamesaidia watu wengi sana kwenye muziki wa Bongo Flava Hip Hop, na unanielewa vizuri. Sasa huyo ni Master J, yeye ameweza kutoa list yake ya watu kama watano ambao kama angepata nafasi basi angewateua hawa hapo ambao nimekutajia kupitia Buchosa Online TV chini ya Majason.